Ladies and gentlemen, tunasema karibu kwenye story. By that time kwamba fahamu kabisa kuna vitu vingi vinavyoendelea. Of course, si kazi yetu ni moja tu, kama ulikufahamu hivyo ni kwamba nikuletea vile ambavyo viko vingi sana kuhusiana na mchongo mzima wa industry ya Bongo Flava na sana kwa ujumla. Hii inaitwa Midundo Online Media. Mimi naitwa Seba Tanzania. Atudu kwamba mambo ni mengi sana mjini sasa hivi. Wanakuambia ukiona namba yako ya simu haipatikani, chana nayo, fanya shughuli zingine kwa sababu maisha ndio vile ambavyo nafanya. Niko na Galaxy. Of course inabidi tupige na story nyingi sana kuhusiana na mchongo ambao unaendelea sasa hivi. Na always huyu jamaa bwana ni mwanaharakati, msanii ambaye since day one ayetoka huko mkoani akaja mjini kwa ajili ya harakati zake. So kuna story mingi sana na ndefu ambazo jamaa amekuwa nazo since aanze kufanya hizo harakati zake ambazo anafanya sasa hivi, na ni muda sasa tangia atoke Kigoma mpaka aje mjini kufanya harakati zake za muziki. Big time sana kwake kwa sababu always hajakata tamaa na hajafanya kile ambacho pengine wengine wengi waitegemea angefanya. By the way, ni kwamba kupitia Instagram tuna midundo_online, lakini pia YouTube Midundo Online Media. So Facebook Midundo Radio, wanatusikiza live kupitia www.midundoradio.co.tz popote ambapo ulipo duniani, kwa sababu always we Africanacity. Asa, wacha nikujuze jambo kidogo. Wakati naenda kupiga story na jamaa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye industry ya game ya Bongo Flava. Mzee wangu, ni aje?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jina lako halisi wewe unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Said Ahmad Said. Ndio.
Said Ahmad Said.
Ndio.
Ah, poa. Jina la usanii?
Galaxy au unaweza kuniita Galaxy One.
Galaxy au Galaxy One. Mimi nataka tujue kwanza background yako fupi before uje tu hapa Dar es Salaam ilikuwaje, kwa sababu tunajua kabisa ni mkazi wa Kigoma, na ilikuwaje ukafika hapa mjini na kitu gani kiliendelea?
Kwanza kabisa kwa sababu ni mi original ni mtu wa Kigoma.
Okay.
Sasa pale nilikuwa naishi na mama yangu, ni family. Kutokana na kama tunavyofahamu familia zetu zilivyo. Kwa hiyo familia kama ilikuwa ina mzozano, kutengana, kwa hiyo ikajikuta ni mimi na mama na ndugu zangu wengine. Japokuwa mimi kwa mtoto wa pekee ambaye najitegemea baba peke yangu, na baba yangu alikuwa ni mtu wa Tabora. Kwa hiyo baba yangu simfahamu kwa sababu aliondoka muda sana, kwa hiyo hata picha yake sijawahi kuiona, wala ndugu yangu yote upande wa baba simfahamu. Lakini baada ya kukaa pale na mama yangu hali inaendelea, nikawa nimepata mtu ambaye akaniambia nenda kuchukua, nenda kupeleka Dar es Salaam ili uweze ukaendelea na masomo yako au unaweza kusupport katika vitu vingine. Mimi nikaona ni jambo la heri hilo. Nikaona niongee na mama yangu. Basi siku nikamwaga mama yangu, nikawa nimeondoka naye yule mama mpaka kufika hapa Dar es Salaam.
Alikuwa ni mama eh?
Alikuwa ni mama. Lakini tulipofika hapa Dar es Salaam, siku baada ya siku zilikuwa zinaenda kwamba ile harakati kwamba mimi kwamba ataniendeleza kimasomo au atanifanyia katika yale masuala alikuwa ameyapanga, akawa anabadilika sana.
Yeye alikuwa anafanya shughuli gani?
Shughuli zake alikuwa anajihusisha na biashara. Alikuwa anajihusisha na masuala ya uuzaji wa mashuka. Vile vile alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo kama za uuzaji wa sabuni. Alikuwa ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo anafanya.
Wakati anakuchukua Kigoma, kulikuwa na makubaliano gani kati yako yeye na wazazi wako pamoja na yeye ambaye alikuchukua?
Honest, yani kwamba alivyonichukua mimi ilikuwa ni kauli hizi sana. Kulikuwa there is no, hamna contract yoyote ambayo ilitumika pale. Lakini ni mimi na mamangu kwa sababu aliona ni fursa. Unaona, na mimi mwenyewe nilimuomba sana mama, naomba mama acha niende. Japo kwa mamangu alikuwa kuna vitu kama hesitation kwamba mimi sijawahi kufika huko Dar es Salaam, vile vile napata stories za mjini, maisha ni magumu. Sasa mtu asije kukuchukua tena mwanangu kaenda ukateseka. Ila mimi nikamwambia hamna mama, acha tu, acha mimi niende kwa sababu hata nikiendelea kukaa hapa nyumbani maisha yatakuwa yale yale. Acha nijaribu, angalau nikienda kwenye sehemu nyingine nitaishi na watu tofauti, nitajifunza maisha mapya. Basi mimi nikawa nimeondoka, maana nilikuwa hata sina simu yoyote. Niliondoka pale nilichukua namba za mama kwenye karatasi. Lakini baada ya kufika huku zile namba zilipotea. Kwa hiyo ikachukua muda mrefu sana mimi nikawa sina mazungumzo na mama na wale watu nikiongea nao siwasiliani nao tena. Kwa hiyo nikawa katika mkanganyiko, ukiangalia mji wenyewe mpya, Sijauzoea.
Ikawaje wakati unachukua, kitu cha kwanza ambacho alikuahidi huyu ambaye alikuwa anakuchukua, alisema anakuleta Dar kuja kufanya nini?
Kwa mazungumzo yake alipokuwa anaongea kwamba ananiita huko kwa ajili aweze kunieleza anilee na anisomeshe. Lakini tulipofika huku sasa ndo
Ndicho ulikuwa upo darasa la ngapi kule?
Kule mimi nilisha darasa la 4.
Darasa la 4.
Darasa la 4 ndio.
Kwa hiyo alikutoa darasa la 4 kwamba aje akusomeshe huku. Kulikuwa na uhamisho au mlikuja tu kienyeji?
Hapana, kulikuwa hakuna uhamisho wote, ila alisema kwamba nitakapofika huku yeye atafanya hizo process. Kwa hiyo tulipofika huku nikaona hamna process zote zinazoendelea. Kwa hiyo ikawa imeishia hapo tu. Zaidi mambo matatizo mengi katika familia, unaona mara kidogo umechezea kichapo hivi.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kile nilikuwa na miaka 12.
Na ilikuwa mwaka gani?
Tokea mwaka 2014.
2014. Du, pakubwa hapo. Baada ya kufika sasa, ile mmefika tu kwamba yeye hakukuambia chochote kuhusiana na shule au ilikuwaje? Na mliachana vipi?
Yeah. Kwa hiyo baadaye nilipokuwa nikimkumbusha ile swala la shule, yeye ndo pale sana sana alipokuwa ana change, anabadilika sana, kwamba anaona kama ilifikia hatua akanitamkia kabisa kwamba hapa hamna shule, wewe cha msingi labda uniuzie maji hapa ndani, ufanye hivi. Kwa hiyo mimi kwanza kile kitu binafsi nikajikuta kimenichoma sana, kwa sababu hata mama yangu anajua baba mimi nakuja huku nasoma au naishi maisha fulani, lakini yani anakuja huku katika mfumo mwingine. Ni afadhali angeniambia anauza maji, lakini chochote kitachokuwa kinapatikana, mimi sasa hivi sijakuwa vizuri, nitakupeleka shule. Lakini alikuwa tofauti sana, tofauti sana na vile nilivyokuwa namfikiria. Nikaona basi bwana, Mungu mwenyewe ndo atajua cha kuamua, maana sisi binadamu.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wakati anakuchukua Kigoma, alikuwa ni mtu ambaye ni wa pale kijijini kwenu au ni mtu baki tu ambaye wewe umfahamu?
Alikuwa ni mtu wa ni tuseme ni Kigoma ni kubwa, lakini ni mtu wa pale pale Ujiji, kwa sababu mimi nitokea Kigoma, nasema ni Ujiji. Kwa hiyo sio mbali sana nyumbani, ila ni watu ambao tunaweza tukasema sio neighbors, sio majirani hivi. Ni watu ambao tumekaa, ni kuna hatua, kwa sababu mamangu anakaa Kagera, lakini anakaa ni mjini alipotokea yeye. Kwa hiyo Kigoma mjini na huku kuna umbali mkubwa.
Ila mlikuwa mnamjua kwamba huyu ni mtu ambaye anatokea Dar es Salaam, ni mkazi wa huku.
Yeah.
Okay, turudi mjini sasa. Baada ya kutamkia kauli, of course, hatua gani ulizichukua?
Hatua zangu mimi kila siku nilikuwa namlilia kuhusiana na hili swala, lakini nilipoona automatically limezidi, kipigo kinazidi, mimi kama mimi kusema kweli niliamua kuondoka pale. Niliamua kuondoka, nikamwambia na mimi
Alikuwa anakupiga kwa kosa gani?
Kosa langu mimi ni hilo shule, kwa sababu ukiangalia kosa silioni kosa ambalo nilikuwa nalifanya zaidi ya kumwambia shule hivi, lakini ilifikia hatua mimi mpaka kuna dada yake akawa ananiiba sasa. Anajaribu kwenda kunitafutia haba nipate shule, lakini nilipokuwa nikirudi hapo ndo balaa linaanza sasa, umeona. Wananipiga mikanda, zingine ananikata meno. Kwa hiyo vitu vingi sana vikawa vinatokea pale, lakini changamoto kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa nataka ni focus kwenye shule na yeye anataka niwe hivi, umeona. Kwa hiyo nikata nikisema niseme labda kwa watu labda nataka kitu ambacho nachokifeel katika moyo, lakini ananiambia hapana, ukikuuliza sema mimi mamako mkubwa. Kwa hiyo akawa anasema kwamba ukiulizwa sema mimi mamako mkubwa, yeye usije ukamwambia mtu yote shida zako zingine. Sawa, mimi nikawa nafanya hivyo secret kwa sababu yeye ndo alinileta. Lakini nilivyoona vile vile mambo yanaenda tofauti tofauti sana, nikaona hapana, naweza nikaumia kwa sababu kila siku hivyo ananipigia mikanda, naweza nikaumia. Ila as a man, acha tu, nikamwomba Mungu, acha tu mimi nijitose tu nitafute maisha mengine, kwa sababu hata nikisema niendelee kukaa hapa sana sana tu mambo yatazidi kuendelea kuwa mabaya.
Okay. Sasa baada ya kuondoka ulienda wapi? Kwa sababu ulikuwa mgeni Dar es Salaam.
Yeah. Baada ya kuondoka mimi moja kwa moja nilifikia mtaani. Nilifikia mtaani Kariakoo pale mtaa wa Kongo, ambao pale nilikuta kuna vijana wenzangu nao, lakini shughuli zetu pale tulikuwa tunabeba mizigo, mizigo ya vijola ile. Na kwa sababu ndo tulikuwa tunapatia pale riziki, japokuwa kuna watu tofauti tofauti, kwa sababu sehemu ya kutafutia riziki, na kama unavyojua sehemu ya kutafutia riziki majungu hayakosi. Kwa hiyo kubeba ile mizigo najikuta kama una nguvu, Umeona, unaweza kuwa na nguvu za kubeba lakini una nguvu za kunyang'anya mzigo. Kwa hiyo hili nayo inakuwa ni changamoto moja hapo sana. Umeona, au mwingine hujazoea masuala ya silaha lakini unakuta labda mwingine unagombania mzigo, mwingine anatoa silaha labda. Umeona, kutokana kila mtu na future zake na maisha yake mwenyewe alivyoyapanga. Umeona, kwa hiyo ni changamoto ambayo unaiona kwamba ni ngumu kwa sababu ile hali wewe hujaizoea. Ila unabidi ukomae hivyo hivyo, mradi unapata chochote 100, 200 na kuwezesha kufanya chochote na unakuwa unabadilika.
Na ulikuwa unalala wapi sasa kipindi hicho?
Hapo unalala nje pale pale Kariakoo, unalala street nje pale. Ikifika jioni baada ya shughuli zako unatafuta mazingira ambayo unaona hapa nitapata angalau fursa nikalala sehemu, lakini kulala kwenyewe ndio hivyo, huwezi ukalala tena kama labda nyumbani hivi au kulala, unalala muda mwingi kutokana na mazingira na unalala ile macho macho, kwa sababu hata kama una hela yako mfukoni, wale wale wenzako unaolala nao wakati mwingine wanakuibia. Umeona, na changamoto nyingine kwa sababu unakuwa labda kuna yale makundi, kwa sababu street kuna makundi tofauti tofauti. Kuna hawa ni marafiki sana lakini inawezekana ni wabaya zaidi. Kwa hiyo wewe unapokuwa unajitenga unajaribu kuonyesha ile different, hata kama upo nao lakini unaonyesha different kwamba hutaki kufocus katika vile vitu vyao, kwamba na wenyewe wanakuchukulia hata kama ukilala anza kama ni simu wakakuchukulia, umeona. Kwa hiyo kulala tulikuwa tunalala nje tu.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada hapo nikawa nazunguka mtaani mtaani, lakini nikaona hapana, hebu ngoja nijaribu mwenyewe kwenda shule kwanza nione itakuwaje, angalau nisome, kwa sababu hata kuandika nilikuwa bado sijajua. Nikasema nitafute mtu wote anisaidie tu, mimi niende hata pale shule tu, kwa sababu nikienda mimi mwenyewe hivyo ananikatalia. Nikaona ngoja nitafute mtu wote pale niende shule mimi nirudie tu. Kwa hiyo nikaa nimemtafuta mzee fulani pale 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 mtaa Kongo pale. Nikamuomba sana kwa sababu naye nilikaa naye chini, lakini akaniambia mwanangu, mimi uwezo wa kukusomesha mimi sina, ila tu kwa kuwa umeng'ang'ania sana mimi nitakupeleka pale shule utaandikishwa, lakini mimi mtu wa kutoka, kwa sababu na biashara zangu nafanya mambo mengine, sijafocus sana huko. Nikamwambia mimi mzee wangu atoke nipeleka tu pale, nikasaini tu nikawa mwanafunzi wa pale, basi mimi nitashukuru sana. Sasa yule mzee akawa amenipeleka pale, nikawa nimesajiliwa shule ya msingi Tabata pale, nikawa nasoma pale, nasoma
Hela za kuendea hapo ulikuwa unazitoa wapi?
za shule. Ya shule ndio kupitia changamoto zangu za mizigo, unaona. Japokuwa mizigo nayo haiji kila siku, kwa hiyo unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Unaona. Kwa hiyo kitu kikubwa tu nilichokuwa nakijali sana nguo zangu za shule, madaftari, kwa sababu kuna banda la video ambayo niliomba nilikuwa nahifadhi vitu vyangu pale. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu, lakini ikifika muda wa kwenda shule naenda pale, nabadilisha nguo zangu, naenda shule. Unaona, wakati mwingine ndio hivyo nachelewa, wakati mwingine hivi. Wakati mwingine hata nauli huna, wakati mwingine inabidi hata kama una baji zao unabaki 200 kwa sababu mwanafunzi unapanda hapa mpaka Tabata pale 200 ukirudi. Lakini changamoto nyingi kama hivyo, unaweza kuambiwa labda remedial nini, lakini unajikuta vile vitu vingi, muda mwingine ule remedial ndio muda wako wewe unatakiwa hapo kabebe mizigo. Kwa hiyo ni changamoto vile vile, kwa sababu mizigo unabeba hadi usiku, ulali. Kwa hiyo ule muda wenyewe wa kujisomea ulikuwa tabu, lakini hivyo hivyo unakomaa unasoma.
Ulikuwa unapata wapi sasa? Kwa mfano ulikuwa unalala nje, hasa muda wa kusoma ulikuwa unapata wapi siku zile taa, labda sehemu iliyotulia mpaka ukasoma?
Usomaji hapo ulikuwa changamoto kwa sababu pale kuna mataa. Wakati mwingine nilikuwa nakaa pale nasoma japokuwa sikoni, unajifanya msomi hivi na hivi, yani watu wana, lakini nilikuwa nasoma pale, wakati mwingine sisomi. Unaona inakuwa hivyo tu kwa sababu mazingira ya kukaa hivyo ukasoma, alafu unajikuta labda kutwa nzima umefanya ile kazi za mizigo umeshachoka. Kwa hiyo unajikuta hata ukishika hivi daftari umesoma labda peji moja hoi, inabidi ufunike tena. Kikubwa tu labda darasani mwalimu akiwa anafundisha ndio unakuwa sana kwenye concentration, unakuwa makini pale.
Na hapo ulikuwa wazi kurudi Kigoma sasa,
Kurudi Kigoma sijaelewa.
kwamba nirudi Kigoma sasa, kwamba maisha yashakuwa magumu, inabidi nirudi nyumbani tu.
Hapana, kwa sababu kuna baada ya kupita hizo changamoto kuna nafsi ilinijia ikanambia hapana, kwa sababu hata kama nikisema nirudi kwa mama yangu vile vile kule maisha ni magumu. Unaona, kwa kuwa Mungu mwenyewe ameshaamua mimi kunileta mpaka kunitupa hapa, basi mimi acha ni fight, kwa sababu hata hapa kuna watu wengine vile vile wanaishi.
Unaona, basi mimi nitapambania kwa sababu naamini Mungu na ipo siku ataniona na mimi nitapata sehemu nzuri ya kulala, mambo yangu yanaweza kaenda. Unaona, hata mimi vile vile, kwa sababu kila unapoishi sehemu nyingine unajifunza kitu kingine. Mimi vile vile natakiwa niwe msaada kwa mama yangu, kwenye familia yangu. Unaona, vitu kama hivyo. Lakini sasa unaona hata nikisema nirudi nitaendelea kumpata na mama yangu mzigo ule ule tena. Kwa hiyo mambo mengi, afu vile vile unakuwa umeshaanza kuona vitu vingi tayari, kwa sababu kichwa tayari kinapanuka. Umeona, unakuwa umeona hiki na hiki, unaona bora tu nikomae hapa hapa mpaka siku itakapokamilika.
Baada ya kumaliza shule au shule kumaliza,
Shule nilimaliza.
maisha yakawaje sasa? Nini kilifuata?
Ya, baada ya kumaliza shule nilirudi mtaani tena. Nashukuru Mungu nilifaulu darasa la 7. Lakini niliporudi mtaani pale nikawa sina tena uwezo wa kuendelea sekondari, mambo mengi. Honest nikabaki pale pale street nikawa nabeba mizigo. Lakini kipindi hiko namshukuru Mungu kwa sababu at least nilikuwa najua kuandika, kusoma kidogo, ile koni nimeipata. Lakini katika zile round round zangu sasa, kwa sababu sikusoma ile pre-form 1, nikawa nazunguka zunguka sehemu nikikuta kozi yote, maana kuna watu wanafundisha English bure. Nikawa nazunguka mpaka Kigamboni kule. Umeona, nilikuwa na kidaftari changu kidogo ambacho natumia ku notice vitu vyangu na kikunja na weka mfukoni. Unaona, lakini kuna vile vile kuna brother zangu pale mtaa Livingstone pale, shughuli zao zilikuwa ni masuala ya kushevu, na walifikia hatua kituo wakanihifadhia pale vitu vyangu. Maana nikawa nikienda pale sometimes wananisaidia hata 100, 200 kama nimekosa kabisa chai wananisaidia. Kwa hiyo nikawa nimeanza kujuana na watu public ile, lakini bado hustle zangu ziliendelea kuwa pale pale. Lakini the way nilivyoenda napigania hatua zangu zile zinazosogea, nikawa nafsi yangu inaniambia bana, wewe kuna kitu chako, yani wewe pambania tu hicho kitu chako ambacho unakiona kiko sahihi.
Na ikawaje ukawa mwanamuziki sasa baada ya harakati zote hizo, na mwanzoni ukuwahi kufanya muziki, na ikawaje ukaingia kwenye muziki?
Ya, muziki kwa sababu tokea nipo kwa Kigoma ni kitu ambacho nilikuwa na feeling kwamba hata nilikuwa nikiona labda nikisikia wasanii walikuwa wanakuja Lake Tanganyika pale, yani naenda kwa sababu na kitu nakipenda, hata kama ni mbali kwa sina nauli, lakini naanza safari yangu mapema mradi tu niende pale nikawaone. Na kwa mara ya kwanza niweza kumuona msanii Diamond Platnumz, alikuwa ananitazama sana. Basi mimi nilikuwa nafurahi nikiona vile watu wana perform, lakini nilitamani sana na mimi kwamba siku moja na mimi niwe kitu hiki, kwa sababu nahisi unaona na ndoto hata nikilala naziota wakati mwingine kwamba mimi ni msanii naimba. Kwa hiyo nilianza muda sana kuandika nyimbo zangu, lakini ndoto zangu zikawa katika vikwazo vikwazo hivyo. Lakini siku zinavyoenda inaona hapana, bora nikomae hapa hapa, kwa sababu kila siku napokuwa vitu vinazidi na natamani ni vipresent katika umma, nahisi yani kama vinajaa sasa, inabidi vingine niandike tu, sema hivi bana, hivi vitu mimi nitatoa. Kwa hiyo jinsi ninavyofanya hivyo, najikuta moyo wangu kama na ukabidhi kwa watu. Kwa hiyo najikuta kama ni mfungwa ambaye nimefungwa na vitu vingi. Umeona, especially hasa pale ninapokuwa naifikiria labda familia yangu. Umeona, wakati mwingine nasema okay, me it's fine. Lakini mimi pia natakiwa niwe msaada kwa watu wengine. Mimi pia nina vitu vingi ambavyo natakiwa nikapresent kwa umma nao wakaviona. Vinaweza visipomsaidia huyu kitamsaidia huyu, kwa sababu siwezi nikabadilisha watu, ila maybe ujumbe wangu unaweza kusababisha watu wakabadilika au kujifunza kitu kingine. Kwa hiyo mimi nikakubali tu kwamba naweza nikatoa ujumbe wangu kwa namna yoyote, hata kama nitapitia katika maisha magumu, lakini mimi nitapambania hivyo, kwa sababu lengo langu mimi ni kufika pale, ni kuelimisha jamii, ni kuburudisha jamii, na ndio kitu ambacho ninachokipenda. Maana ukizingatia kwenye familia yangu mimi hakuna mwanamuziki, ila mimi ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye nafanya muziki, kwa sababu hata mara ya kwanza mama yangu niliwahi kumuuliza nilipokuwa shule, nikamuuliza mama, hivi unavyoniona mimi nikiwa mtu gani tafaa yani kwenye ulimwengu? Akaniambia, mwanangu, yani wewe ukiwa msanii hivi, kwa msanii wa muziki utapendeza sana. Kwa hiyo nikajikuta mizunguko yote ya dunia inaonipeleka mara huku mara huku, lakini mwisho wa siku narudi naishi katika yale maisha ya muziki.
Ikawaje ukapata hifadhi sasa baada ya kukaa sana Kariakoo na umelala sana kwenye mabanda, ikawaje mpaka mtu akaja akakuona na ukapata hifadhi?
Yani kwa kuzunguka sana pale, namshukuru sana mama yangu kwa sababu kuna mama ambaye alinichukua pale Umeona?
Ikawaje? Ikawaje baada ya kukutana na mama ambaye anakaa Kisutu?
Ya, tulikutana naye kwa sababu mimi nilikuwa na simu yangu ambayo nilibeba mizigo nikainunua, ambayo niliona itanisaidia katika masuala yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya dance hizi, nafanya afro, nafanya break dance hizi, napenda. Kwa hiyo nikawa nachukua vipande vyangu vile vya video naweka kwenye akaunti yangu ya Instagram. Na sasa katika kuhangaika location zile, kwa sababu unakuwa ni changamoto, ikabidi niende serikali za mitaa ili nikaombe, ili nisisumbuliwe mtaani kipindi ninapokuwa nafanya shughuli zangu. Nilipoenda pale nikawa nimemkuta mama anaitwa Mariam. Akawa ameangalia kazi zangu, akawa amenipa namba zake za simu, akawa amenipa sana moyo, akaniambia mwanangu wewe nenda kafanye, kwa sababu wewe nakuona una uwezo na kwa kuwa unajituma Mungu atakusaidia, utapiga hatua. Ila kama itatokea shida yote mtaani wewe utakuja utanieleza, au mimi muda wote nitakuwa tayari kukusaidia, namba yangu hiyo. Basi mimi nikawa nimepata amani kwenye kile kitu, nikawa na shuti na video zangu zingine nikawa na shuti pale pale posta kwenye mitaa yake. Sasa siku zilivyoenda mimi sikuwa nimemwambia chochote kuhusiana na maisha yangu. Nikawa tunachukua video zangu na post, nafanya hivyo shughuli zangu. Lakini ikafikia hatua tena nikapata mshikaji Kigamboni. Mshikaji yule alikuwa anaishi peke yake kwa sababu mke wake alikuwa amesafiri, alikuwa na ujauzito. Kwa hiyo nikakaa pale kipindi cha muda fulani, mshikaji anaitwa Juma. Sasa nilivyokaa pale mke wake tena akawa amerudi na nyumba ya kupanga chumba kimoja. Kwa hiyo mimi nikamwambia ndugu yangu asante sana, siwezi tena mimi nikakupa tena mzigo, ila mimi acha tu niendelee kupambana huku huku, maisha yataendelea. Ila na yeye kwa namna moja na nyingine alinipa support sana, akaniambia basi pambana ndugu yangu. Muda mwingine akawa ananicheki kwenye simu, ndugu yangu vipi, pambania ndugu yangu, kwanza kipaji unacho, komaa usikate tamaa. Umeona yeye mwenyewe kazi zake za uvuvi tu. Sawa. Sasa katika kuwa naongea na mama yule akawa anaangalia status zangu WhatsApp. Katika yale mazungumzo, kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa naogopa tena ile kumfuata mtu, naona kama ndo yale yale, bora tu nipambane mimi mwenyewe, kwa sababu nikimfuata mtu tena nitakuwa najirudisha tena kwenye zile pingu. Lakini nilivyomuona kwamba na attract ni mtu anayekuja kwa moyo mzuri, nikamfanya kama mama yangu. Unaona, ikawa kweli ikafikia hatua siku zingine akawa ananitumia hata shilingi 2000, unaona, kwa sababu kuna muda nilikuwa nakaa na njaa kali. Lakini nilikuwa nikimuomba mama yangu ananisaidia shilingi 2000, mama yangu wewe kula hiyo japokuwa changamoto. Lakini ipo na mambo yamebana sana sasa hiyo siku nikaona nimwambie, mama, mimi bwana maisha yangu haya nalala nje, nipo hivi na hivi, kwa sababu na mazingira ambayo mimi nilikuwa nimejiweka. Akashangaa kwamba huyu Galaxy analala nje. Unaona, kwa hiyo akawa ameniambia kesho njoo ofisini kwangu. Nikawa nimeenda ofisini kwake pale, nikawa naongea naye pale, lakini wakati huo nilikuwa katika harakati sasa za kuhangaikia nyimbo yangu ambayo nimerekodi. Kwa sababu nilipata tabu sana kurekodi nyimbo ya Criminal. Lakini Mungu alisaidia, nikawa nimerekodi pale The Point Studio.
Na nani ambaye alikupa hela ya kwenda studio?
Pesa kupata studio nayo ni mzunguko mrefu, kwa sababu wazungu wanasema success occur when opportunity and preparation meet. Pale kunatokea kitu fulani. Sasa mimi nilikuwa nasoma vile, naandika mambo yangu bila kujua kwamba siwezi nikajua wapi msaada utakapotokea. Nikawa nimetengeneza page yangu kwa mara ya kwanza inaitwa B-Boy Lee, kutokana na break dance nilikuwa nazifanya. Nikawa nimeandika kwamba pale mimi ndo manager wa ile B-Boy Lee, japokuwa ilikuwa ni page tu Facebook imekaa. Lakini siku nilipokuja kupata ilikuwa Tecno Y3. Sasa nikakuta Facebook kwenye inbox yangu kuna message. Kuna mzungu katuma mle. Anaitwa Stefan Muller, ni CEO wa Solar Up Radio kutoka Ujerumani. Akawa ameniuliza baadhi ya maswali, lakini mimi bado nikaa kama namuavoid. Nikawa naongea naye Kiingereza, lakini muda mwingine natoka, akaniambia mbona kama unanikwepa? Mwisho wa siku mimi nikaona nimwambie, nikamwambia hapana, kwa sababu maisha yangu mwenyewe nayajua. Umeona, kwa sasa napoona nakuwa napata rafiki labda anakuwa is not honest, ni rafiki labda wa kitu fulani tu hivi. Kwa hiyo mimi nimeona bora niishi tu maisha yangu mwenyewe nipambane. Alivyoona hivyo akanambia hapana, mimi rafiki umepata rafiki wa kweli, mimi nitakusaidia kwa sababu naona una kipaji. Una japo kwa mimi mwenyewe sina uwezo, lakini naona huruma kwa sababu nimekuona una kitu fulani.
Sawa, tukaendelea tukawa marafiki Facebook, mara tukawa WhatsApp. Tulipokuwa WhatsApp nikawa namtumia clip zangu za dance, wakati mwingine namtumia clip zangu za kuimba. Tumekaa takriban kama mwaka mmoja na nusu tunaongea tu hivyo mtandaoni, sijai kukutana naye hata siku moja. Lakini hatimaye akanambia yeye mwenyewe tu, bwana, inabidi utafute studio na kila kidogo nimepata hiki, angalau ukafanyaje ukarekodi na wewe, kwa sababu nilikuwa na ile motion kubwa sana mimi niwe na nyimbo yangu angalau jamii iwe kunisikia na mimi nifikishe kile ninachokitaka, lakini natumia app ya Rap Fame ile tunarekodia beat zile inapita, lakini ni nyimbo ambazo zinakuwa zinasikika lakini hazina quality, siwezi kuzipeleka popote. Kwa hiyo akawa amenitumia pesa kupitia Western Union. Na nikawa nimeenda kutoa ile pesa, na nikawa nimeenda studio pale The Point, nikawa nimerekodi ile nyimbo yangu ya Criminal. Ni nyimbo ya trap. Mshukuru Mungu studio pale walinipa support nyingi. Unaona, kwa sababu na wenyewe wanaelewa hasa. Kuna muda nilikuwa hata naenda pale kuingiza vocal hata kula sijala kwa miguu.
Bwana we.
Lakini nikifika pale namshukuru Mungu, Chi Brown alikuwa ananisaidia angalau chakula na kula pamoja na ndugu yake pale Brother Charles. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mpaka hapo nilipofikia nikawa nimerekodi hiyo nyimbo Criminal, na baada ya kuirekodi nikawa sina pa kuipeleka. Japokuwa nikawa natamani sasa nifanye performance, nafsi nyingine inaniambia ka perform hivyo hivyo sehemu yote.
Noma hiyo.
Nikawa nimefanya tena sehemu nyingine Kigamboni kule. Kuna sehemu anafanya show inaitwa Kigamboni Community Center. Nikawa nimeenda pale nikafanya show ya ile Criminal. Nikarudi bado, lakini nafsi yangu inakeleketa, nikasema hapana, ngoja nianze nitembea hata mtaani niombe hata msaada. Nikawa nimetembea maeneo ya Kinondoni. Sasa kuna msanii wa kike ambaye nilikuwa namfuatilia sana kule ili aweze kunisaidia masuala yangu, angalau anaweza kanisikiliza kwa sababu yeye kidogo ananizidi masuala yake.
Unaitwa nani?
Hapana, sitopenda kumtaja jina lake
Kwa nini?
kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo mimi na yeye alitokea. Kwa hiyo hata kama nikimtaja jina lake nitakuwa sijafanya vizuri, siwezi kujua kwa nini alinikatalia.
Kubwa tu.
Ni mkubwa yeye. Lakini ni maeneo ya Kinondoni wapi ku Leaders.
Leaders kule ilikuwa cho THT kule. Of course msanii ambaye alikuwa anakaa kule kitambo hiyo alikuwa ni Rosary. Sijui kama ni huyo.
Hapana. Hapana. Ila tu nilikuwa nazunguka, kuna msanii nilikuwa namfuatilia takriban kama wiki nzima, na natoka posta kule naenda kule naenda kwa miguu na hivyo hivyo. Kila nikienda naambiwa katoka, lakini nikasema hapana, anaweza akanisikiliza kitu changu hiki akanisaidia. Lakini hata siku nilipokutana naye tu kusema kweli, yani alinitolea nje.
Nani huyo?
Hapana, nashindwa kumuongelea kwa sababu hata nikimsema nimtaje jina lake ni vitu ambavyo sitopenda mimi binafsi. Unaona, lakini kusema kweli siwezi kujua lakini kwa nini alinitolea nje sana, hakutaka kunisikiliza kabisa. Iliniuma, ikanifanya kunitoa machozi. Lakini kwenye moyo wangu ikazidi kunipa hasira nyingi sana ya kusahau shida zangu na kuona mimi bora ni focus kwenye mziki vile vile tu. Yaani ndio kwanza nikawa nazidi kuumia katika moyo wangu. Kwa hiyo siku hiyo hiyo nikawa natoka, sikutaka tena kupita kule kwenye maeneo yake. Nilipopita kuna pale pale Leaders kuna restaurant pale kwa kuna party.
Governors yuko au?
Itakuwa sipakumbuki vizuri ile ilikuwa vipi pale. Maana mimi mwenyewe maeneo yale nilikuwa sio mwenyeji sana. Kwa hiyo nilipopita pale nikakuta kuna gari dogo imepaki pale. Sasa nikaona nafsi yangu tena ikanituma tu automatically, watu ambao nilikuwa sijategemea kabisa kama ndio nitakutana nao. Nikawa nimemfuata blaza pale, lakini aliotoka pale kwenye gari alikuwa ni blaza ambaye ni namzungumzia sasa hivi ni manager Tiger Breeze. Sasa nilipofika pale kwenye gari nikawa nimwambia blaza, mimi mwanamuziki nafanya kitu hiki na hiki, naomba unisaidie. Akanambia ongea na manager. Sasa alinielekeza nikaongea na manager Omi Keita. Nikasema sawa, nikawa nimeenda nimeongea naye. Blaza Omi akawa amenisikiliza mazungumzo yangu, akaonyesha tension, akawa tumebadilishana namba za simu, akasikiliza nyimbo yangu kidogo, ila akanambia sasa hivi tuna shughuli, ila baadaye utafanyaje, utanipigia simu.
Okay, tuachane na hao sasa. Turudi tumalize story ya Mama ambaye tumalizie baada ya kukutana na yule bi mkubwa sasa ambaye ulimweleza pale posta, ikawaje mpaka kupeleka kwake?
Kwa mara ya kwanza kabisa aliniambia nilale pale pale ofisini kwake, wakati bado naye ananiangalia mazingira namna gani anaweza akanihamisha. Kwa hiyo akawa amenipa support, nikawa nalala pale ofisini kwake. Baada ya muda tena akanambia, mwanangu, inabidi ufanyaje, utakuwa unakuja kule nyumbani, nitapanga siku nikupeleke nyumbani. Nikawa naenda kule nyumbani, pale pale Mnazi Mmoja pale, akanikutanisha na wanaye.
Ilikuwa ni wapi?
Wanaye nao walionyesha sana upendo, walionyesha sana ushirikiano. Lakini baada ya kukaa tena pale kwamba akanambia sasa hivi nitakuwa nikupelekee sasa, kwa sababu mimi hapa muda mwingi nakuwa busy. Ona, lakini vile vile hapa kuna mdogo wako, kwa hiyo itabidi ufanyaje, uende kwa mama yangu anaishi Chamanzi, utakaa naye pale. Mimi nikamwambia sawa. Kwa hiyo the end of the days akawa amenichukua kweli akanipeleka pale, na mama yake kweli akawa amenipokea vizuri. Ndio mpaka dakika hii niko pale. Ona, na kusema kweli wana angalau support ile wanaonyesha sana, wanaonyesha moja, japokuwa hawana kikubwa sana, lakini kile wanachokionyesha ni zaidi ya hicho ambacho watu wengine wanakuwa wanakifikiria. Unaona? Ndio maana na mimi hapa naonekana mtu angalau nalala sehemu nzuri, naoga na kidogo napata hata ile focus ya kuandika mziki.
Sawa, mimi nataka tumalizie. Ikawaje tena ukakutana na kina Tiger baada ya kuachana nao pale Governors?
Ya sasa kwa sababu nilikuwa na namba za Omi ambaye ni manager, nikawa nawasiliana naye, tukawa tunawasiliana WhatsApp, namba yake ilikuwepo WhatsApp. Nikawa naingia WhatsApp na naongea naye, nikawa nimemuelezea kiundani zaidi kwa baba brother, mimi na 1 2 3. Sasa brother akanambia, hicho kitu hebu nitumie kwanza nyimbo yako. Nikawa nimemtumia ile nyimbo yangu ambayo nimerekodi. Akawa amesikiliza akanambia, mbona nyimbo yako kubwa sana? Hebu ngoja mimi nijaribu kukupambania, niongee na manager na ndugu yangu Tiger, tujue tutafanyaje kuhusiana na hili swala ili tuweze kukusaidia, kwa sababu mambo ulionieleza hapa mdogo wangu ni makubwa, lakini vile vile kipaji unacho. Unatokea siku ya kwanza mimi nilivyokuona kidogo kuna vitu ambavyo ulinifanya vikanishawishi ambavyo kwamba nikusaidie. Ona, ndio maana na moyo wa kupokea simu zako kwa sababu naona kuna kitu.
Oh yeah.
Kweli Brother Omi alinipigania sana. Nikawa nimekutana na kaka Tiger, tukawa tumediscuss swala hili. Mwisho wa siku nikamwambia mimi bana narudi tena nyumbani, wakanambia sawa, japokuwa na sisi hatuna the big company, lakini tutakusupport kutokana na uwezo tuliokuwa nao sisi ili tuhakikishe tunakufikisha sehemu fulani.
Sawa. Criminal sasa hivi tumeshoot video au ni audio tu?
Criminal sasa hivi ni audio ambayo sasa hivi kuna cover ambayo ipo YouTube, vile vile inapatikana kwenye Boomplay.
YouTube akiingia mtu anakupata kwa jina gani?
YouTube mtu akiandika Galaxy One inatokea pale kwenye top. Lakini vile vile ikiandika kwenye account ya Kamweni Entertainment ambayo ni management yangu, anaikuta pale Criminal, na haina siku nyingi, ni imepostiwa jana usiku ndio imeuploadiwa ile video.
Sawa. Sasa hivi mtu akitaka kukusimamia labda ni kwamba anakutafuta wewe au anawatafuta hao Kamweni?
Mtu ambaye atataka kunisaidia mimi sasa hivi, kwa mimi napenda kwanza aanze kukutana na Kamweni Entertainment, kwa sababu wao ndo wananisaidia mimi mpaka kufikia hapa, au yawezekana leo hii yeye ameniona kupitia Kamweni Entertainment. Kwa hiyo ni vizuri akiongea na Kamweni Entertainment, ona, naamini nao kwa sababu wanaamini nifike sehemu fulani, watatoa support ili niweze kufika sehemu fulani.
Big time sana kwako. Pale Instagram unatumia jina gani?
Instagram napo natumia Galaxy One.
Okay. YouTube.
YouTube Galaxy One, lakini na page yangu inaitumia tena Galaxy One. Social media zote natumia Galaxy One.
Social media zote natumia Galaxy One. Sisi social media zote tunatumia Midundo Online Media, YouTube Midundo_online, Facebook, Instagram, lakini Facebook Midundo Radio. Unaweza kutusikiliza pia kupitia www.midundoradio.co.tz sehemu yoyote ambayo unakuwepo duniani, kwa sababu always sisi tuna play conscious music na always inakuwa ni mchongo zaidi. Mimi ni Swaiba Tanzania, of course ilikuwa ni story ndefu sana ambayo tumezungumza na ndugu Galaxy One, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana na kuja vizuri, so conscious. Yawezekana ukawa ni miongoni mwa watu ambao pia mna story ndefu sana nayo. Ukitaka kusikiliza hii story na kuiangalia vizuri, basi nenda pale YouTube Midundo Online Media, inaweza mzuka zaidi. By the way ni kwamba unaweza kunicheck kupitia ukurasa wangu personally, natumia Swaiba Tanzania. Of course unaweza kama mchongo zaidi. Galaxy ni msanii ambaye anajua mziki vizuri. Wacha tumwombe imbe kidogo, alafu then itakuwa mchongo zaidi kama subscribe ile channel yetu ya Midundo Online Media. Nyuma kamera yuko Johnny, nataka kuenjoy.